Hi guys, how are you today? So, today I want to switch the what I usually talk about mostly, and I want just to twist a little bit the topic kidogo tu. I just want to talk about something else. So I want us to talk about high school experience. How was your high school experience? And I'm all dolled up. I'm going for a team building in the next 15 minutes or so. We're having a team building at work. Leo nimeshinda tu home, nimechoka, nimefanya kazi yote ya nyumbani. Mimi ni mama mzuri sana. Ni kidogo tu hivi. Mimi ningekuwa, I'm a very good, ningekuwa bibi mzuri. Sawa sawa? Hapo sana. So I'm so tired, by the way. So anyway, that's not the thing. So I want us to talk about high school. How was your high school experience? And I'm going to share mine with you guys. Sasa, me, I went to school in Masai Girls. It's iko hapo Karen-ish, Ngong, Karen, Ngong, Karen. Sasa, for us guys, we never had to, yani, hatukuwahi enda any funky. We never used to go for any event. Please correct me if I'm wrong, because I know most of my followers are from, we went to the same high school. But mimi sikumbuki yaki tukienda funky. And then, by the way, the amazing part was half of the school was from Tanzania and half was Kenya. And it was so interesting. Yani me, I used to love those guys. That's how I came to know more about Tanzanians, because I used to have a desk mate called Jackie. Aki Jackie. Jackie, she disappeared kabisa. After high school, she disappeared. I don't know where she went to. I have never seen her on social media. Namba zake zilipotea. Yani me, I don't know where she went to. But all the other vichwa ngumu nawaonanga sana. And actually, I can say we are almost in the same stages in life, and yani they have achieved so far, and yani I'm so proud of my classmates anyway. Aya, wengi wetu sisi ni mama saa hizi. Sisi ni mama za watu, tumechapa, tumezeeka. Okay, wao hawajachapa, mimi nimechapa. So let's talk about high school. So sisi tulikuwanga tuna aki tukuanga tumefungiwa. Si tulikuwa tumefungiwa kusema ukweli. Because we used to, ukiingia shule, tulikuwa tunaingia shule, ukiingia tu hivi, the next time unaweza, by the way, sometimes the next time utaona hiyo gate ni saa zile unarudi home. And then for your information, mimi nimekuja kujua town after high school. After high school ndio mi, yani as in Nairobi town town. Why? Because mimi kulikuwa sasa na wale watu wenye walikuwa wakitoka shule na kwao maybe ni tuseme mostly tuseme Buru, Umo, obviously watapitia tao, but for me kwetu ni the satellite. So kutoka Ngong unapanda 111 unashukia Dagoretti Corner, Dagoretti Corner unaenda nyumbani. Unaenda Muhahe town kufanya nini? So mimi sikuwahi jua town. Aki nilikuwanga nasikia marafiki sasa wakisema, tunaenda tunapitia Tuskys Pioneer kununua Black Forest. That time Black Forest was the in thing. Ai, my friends, and White Forest. Ako kakeki. Alafu kalikuwa kanauzwa so ka piece. Alafu kakakuja kakapanda bei kakakuwa 120. But anyway, nilitoka kama nimekakula kula by the way. I don't know how much it is right now. So Sasa tulikuwa sasa hiyo tulikuwa tunafungiwa proper, aki tulikuwa tunafungiwa. We used to go for swimming in KCB Karen, but mostly hata tukienda swimo you wouldn't meet with another school there. But we had a boys school and we used to know those guys, by the way. But sasa kuna wale wasichana wenye walikuwa hao ndio wale wa, you get, kulikuwa sana hao wasichana, maybe any head of sijui scout, sijui any head of what, she's performing well in class. Obviously huyo ni yeye atajulikana. Mimi nitajulikania wapi? Na usiniulize nilikuwa na perform aje. But I was actually, me, I can say I was just an average student. Sometimes I used to surprise myself, but saa zingine ai. Then tukitoka mostly tulikuwa tunaenda tungetoka shule tulikuwa tunaenda kuona set books Kenya National Theatre. Nakumbuka kuna hii kitabu yenye tulikuwa tunaenda kuona ilikuwa na actor alikuwa anaitwa Rashidi. That guy. Aki tulikuwa tunaenda tu hapo na tumeenda kuona set book, imagine. Aki my friends. Me, I think saa zingine that's why it's good to let kids be. Mwache aende huko nje ajionee watu, waache kuenda set book kuzuba. Instead ya kusikiza set book, unaenda kuona kijana wa wenyewe. You get? So as we used to go there and we are like, ufisi tu tunamezea Rashidi. Tulikuwa tu hapo ufisi, ufisi, ufisi. Tukitoka tunanunua maswiti nini nini, and then we go back to school. But it used to be very interesting. But tulikuwa tumefungiwa kusema ukweli. And then also we used to have this, kulikuwa hatukuwa tunakubalishwa kubeba snacks. So mostly yani hakukuwa na ile ati utapata mtu anakula ka special diet kako hivi sijui, no. Gongana na ugali na skuma. Mi ugali na skuma, it never used to make me happy because mostly ugali ilikuwa inaiva vizuri, but kagitheri, unajua it doesn't matter how venye kamepikwa, bora bora mahindi na maharagwe zimeiva, you can unateremsha tu. So it used to be something else. Then there was a bakery also, and then they used to bake, I think, every Friday. Hey, my friend, uto tumkate natuo tukiwa fresh, crunchy. Hey! And they used to be, zilikuwa zinatoka 20 bob. But mostly, for me, my grandfather used to give me pocket money 500, my friend. 500. And it used to be enough. I used to know how to survive with it, actually. And fact being, me, I can't really complain. Because him, he's old school. You see, so anakupatia more than 500 na ni hiyo enzi. Nilimaliza form 4 2007. Hiyo enzi unapatiwa more than 500 ya nini? Wewe mtoto na unaenda kusoma. What una 500 more ni ya nini? You get? So mostly I couldn't afford to buy the bread, but I never lacked. I can't say I ever lacked anything. And the school fees there, by the way, was quite expensive. And it's my grandfather who used to pay for me, so I can't really complain about it. Pocket money or anything. Ah, hizo ni vitu tu za kawaida. Wazazi wa kitambo, you understand. You know. And then now, so tulikuwa tunauziwa uto tumkate, si utanunua Friday? Si tulikuwa crunchy, si tulikuwa tutamu. Wewe. Ah, me I miss that life saa zingine. Na kupigiwa at least bell, unaambiwa enda ukakule. Unaona? Ukishatoka huku nje hakuna mtu mwenye anakupigia bell ati uende ukakule. Unajihustlia we mwenyewe, you get. But it used to be very, very interesting. And what else? What else was interesting? And then now, another thing, tulikuwanga na preps. Tulikuwanga na preps asubuhi. That was another thing. It was so funny. Tulikuwanga na preps asubuhi, zilikuwa zinaanza correct, because I know most of my friends here, we went to the same high school with them. So I think tulikuwa tunaenda preps either 4 ama 5. Hiyo preps ilikuja ikanilemea. Sema ilinilemeanga nikiwa form 4, when form 3 and form 4, when I highly need to be awake. But aki mimi usingizi ilikuja hiyo wakati. Aki nilikuwa na doze. I would even try. You know, we would wake up in the morning and then ukikosa kuamka asubuhi, by the way, ukikosa kuamka hizo preps, ulikuwa unalala the whole day. Ukishikwa ukiongea Kiswahili, ulikuwa una publish the whole English book. Utakaa kwa hall.
Ukipublish English book, my God, the punishments which were there. Let me reduce the volume of this. Then utapublish nini kitabu ya English. Can you imagine? Hey, punishment nazo. Hiyo kuamka asubuhi sasa ilikuwa inabidi kama yenyewe umelemewa na kausingizi, beba blanketi yako, enda nayo preps. Sasa mimi nilikuwa among those who used to go with the blanket asubuhi asubuhi. Ninatoka tu hivi kwa kitanda na nilikuwa nainuka na blanketi yangu, ha, sha sha sha, naenda mpaka kwa hiyo hall ya place yenye saa tunafaa kuwa tukisoma. I sit pale kwa kona na blanketi yangu na ngorota. And then sometimes, because no one used to come and supervise actually, hata kama kuna mtu alikuwa anakuja na supervise, kulikuwa, by the way, kulikuwa na mtu alikuwa anakuja na supervise at some point, but it didn't, bora wewe umeamka na umeenda preps, that what used to matter a lot. And then saa zingine kulikuwa na, tulikuwa, I remember wakati tuliingia form 4, tulikuwa tunakaa our dormitory ilikuwa flat, so kulikuwa na si form 4 tulikuwa I think fourth floor ama third floor, I can't remember well, but ilikuwa ile ya mwisho. Then asubuhi maji moto haikuwa inapanda. Tulikuwa na maji moto, by the way. Maji moto haikuwa inapanda asubuhi kwa sababu hizi floor zingine zenye ziko chini wamefungulia maji, so haikuwa inapanda. Sema mtachota maji jioni, ukitupa hivi mkono asubuhi unaganda kwanza. Hai, aki maisha ya high school. Me, I don't know if I would want to take my child to a boarding school ama day school. But boarding school ni mzuri kwa sababu inafunzanga mtu kuwa responsible, kusema ukweli. Inafunzanga mtu sana kuwa responsible. And then another interesting thing is that we used to go to school with Tanzanians. I don't know whether I said that in the beginning. We used to go to school with Tanzanian. Half of our school was Tanzanians and half was, let's say, three quarter hivyo. Ilikuwa na Tanzania wengi, and they used to be very interesting. I used to love those people so so much. And then I remember wakienda home, wakienda kwao, tukifunga shule, walikuwa wanaamka asubuhi, sijui walikuwa wanatoka saa 9. So watadriviwa na basi tulikuwa tunaita Maningo. That bus used to look like a buffalo. Then akiwoye Babu, driver wetu tulikuwa tunamuita Babu. I think tulikuwa tunamuita Babu. Then atapiga honi asubuhi, ti, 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 ti. Ah, my friend, tutakuwa tu hapo kwa window. Yeah, bye, yeah. And then even when they're coming back, they piga those horns. Oh, those were the days. Yani you used to feel the love, we used to like it. We used to, yani tulikuwa tuna like tukiona wakienda, and you will feel the warmth and you feel these are my sisters, and you, mwah, I love you, my Tanzanian people. They used to be very, very amazing people. Even my Nairobi people, they used to be very amazing. Sawa sawa. So that was my high school experience. So si tulikuwa tumefungiwa kabisa, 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 kabisa. We never used to see boys. We used to see them once in a blue moon. So mi hata vitu zingine, but I was very naive also. Me, I was very, very naive when I was in high school. Kuna vitu mingi sana sikuwa. If someone comes and tells me about their boyfriends, GO, they did, they did not, I was like, "Kai, wewe, unafanya hivyo?" Me, I was a reserved person. So anyway, it was so much interesting and I really enjoyed where I went to school. But I don't think I would take my child there. Education wise, it was so so good. Kama ulikuwa umeenda kusoma, na mimi nilikuwa nimeenda kusoma, ni mzuri. But kama ulikuwa umeenda for people who are average and they need to discover their talent, I think also hiyo iko ina encourage that so so much. So if you have other talents, I would advise another school, yeah. But it was an amazing school, kusema kweli. It was a good school, and I don't know whether the rules have changed so far or anything has changed. And kila mtu ako na opinion yake, for your information.
Kila mtu ako na opinion yake, and that is my opinion according to me. Me, I had fun when I was there. Not fun, fun ya kusoma. Na ndio hiyo yenye mmesikia nilikuwa nateremka na blanketi naenda nalala. Anyway, those were the days. Otherwise, share with me your experiences and adios amigos. I need to leave. I need to go for the team building. I love you guys. Mwah. See you next Sunday. I'll have discovered what I need to discuss about. I have a lot of things. I just need to be able to know which mood I am today. Whether should I talk about a sad thing, whether should I talk about a happy things. But anyway, for me, even if it is a sad thing, still nitaimake ikuwe funny. Aya, mwah, bye.